Shaanza kutengeneza uwanja ambao mlipewa na Mheshimiwa Paul Makonda ile eneo, lakini pia mna uwanja wa zamani ambao ni uwanja wa Kaunda. Pengine wana Yanga wangetaka kujua sasa nguvu zenu mnazielekeza kutengeneza eneo lipi, lile ambalo mlipewa au ile ambalo mko nalo hapa?
Nguvu zetu sisi kama Yanga ni kweli kwamba tumefanya wa kule eneo lile la mkuu wa mkoa, lakini kinachofanyika kule ni kufanya usafi, kwa sababu tangu tumepewa lile eneo ni ekari 7. Kwa hiyo hatujaweza kuzipima, kuweka beacon, kuweka mipaka, sijui ya nini na nini na nini. Lakini tunasema tunataka tujenge academy, tunataka tujenge hostel. Je, lile eneo tukishalipima tupate michoro ya maeneo kama yale tunavyotaka, je, itakuwa ni appropriate, eneo litatutosha au halitutoshi? Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni usafi, kuweka beacon, vipaka ile, lakini pia kuangalia ukubwa wa eneo na mahitaji yetu tunayotaka kuyafanya sisi kama Yanga. Nini kitatosha? Kama hakitoshi tunaweza tukaomba tukaongezwa, maana isije ikawa tuna eneo tunalisema alafu liko vile vile tangu tumepewa liko pori vile vile. Kwa hiyo kinachofanyika ni usafi na kuweka mambo sawa kwa ajili ya sasa kuanza kuona yale mahitaji yetu tunayotaka kuyatengeneza kwenye eneo letu tulilopewa kama yanatosha, na kama hayatoshi tunawezaje kurudi tena kwa appeal kuomba eneo dogo, kwa sababu unajua kuna kipindi tuliomba afu akatuambia tumieni kwanza hili. Kwa hiyo hiyo ndio kinachofanyika kule. Uwanja wa Kaunda upo uko sawa sawa na ya yote yatakwenda pamoja. Uwanja wa Kaunda sasa hivi tulijaza kifusi kwa eneo kubwa, na tulipofika tumesema kifusi kile kinatosha, tukianza kukisambaza kitatutosha. Lakini baada ya kamati ya miundombinu kukaa, watakuja sasa na mkakati wa namna gani tunataka tuufanye uwanja wa Kaunda, kwa sababu tunataka tupate eneo la picha ambalo litawezesha kupandwa nyasi na vitu kama hivyo, ili uweze kuanza kutumika kwa mazoezi baada ya miezi kadhaa, kwa sababu zile nyasi zinachukua almost ya siku 120 mpaka siku 160 na 180. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu tuanze kutumia uwanja wa Kaunda ambao utakuwa uko tayari. Lakini sasa hivi kinachoendelea kule Kigamboni na hapa Kaunda kitakuja kuanza kuendelea muda sio mrefu, kwa maana ya kwamba utaona unajengwa uzio kwa ajili ya kuruhusu sasa zile activities zinazofanyika ndani ziendelee kufanyika, kwa sababu kama hivi ilivyo hatuwezi kuleta greda likaanza kuzunguka pakiwa wazi na mna sehemu yote yenye ujenzi. Kwa mujibu wa sheria na taratibu za kiusalama inabidi izungushwe uzio. Kwa hiyo tutazungusha uzio hapa muda sio mrefu watu wakisha approve. Kazi ya kamati kama hivi, wao wanakaa wanatengeneza mchongo, kwa sababu hizi kamati zinaongozwa na wajumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Hizi kamati zinapokuja, wao wanakaa wanarahisisha mchakato ambao mwenyekiti wa kamati anauripoti kwenye kamati ya utendaji. Kamati ya utendaji inaleta kwenye secretariat kwa ajili ya execution, kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo kamati ya secretariat peke yake haiwezi kusema tutafute mzabuni, wa mchoro, sijui wa nini wa nini. Tutachukua mwaka mzima jambo halifanyiki. Kwa hiyo hizi kamati ndo tool muhimu sana ya kuweza kusaidia uchagizaji wa haraka wa maendeleo ya klabu ya Yanga, na zimekuwepo kwa muda mrefu sana, na tunashukuru kwamba sasa hivi kamati ya miundombinu imekwisha anza na kamati zingine zimekwisha anza kazi zao na wanafanya kazi kwa umakini na uweledi wa hali ya juu, na mambo tunashukuru kwamba yanakwenda. Kwa hiyo haya masuala ya viwanja tumeanza na hatuna pressure kwamba tunafanya kazi kwa pressure ya jambo fulani. Ni mpango tu kwamba umeanguka katika wakati ambao labda na wengine wamekamilisha uwanja wao. Kwa hiyo ni mpango ambao ulikuwepo na tunaanza kuutekeleza taratibu taratibu kulingana na mipango yetu. Wala hatuwezi kukimbia kwa sababu watu fulani wamefanya jambo fulani. Tunafanya kulingana na wakati tulionao. Tukisema baada ya mwezi mmoja tufanye hiki, tutakifanya hicho ambacho tumekikusudia.
Kuna wakati hapa katibu alikaririwa kwenye vyombo vya habari akisema kwamba eneo hili la Kaunda tayari limefikia 80% ya matengenezo ya uwanja. Pengine wanayanga wangetaka kujua sasa mambo haya yanakwenda, lakini lini exactly hiyo kamati ambayo imewekwa ya miundombinu imeschedule kwamba tarehe fulani au wakati fulani uwanja huu utakuwa uko tayari ili wanayanga wa enjoy kutumia kwenye eneo lao?
Kwanza nimekueleza kwamba hapo, kama umenisikiza vizuri, kwamba kuna siku 120 mpaka siku 180 za kupandwa nyasi na paweze ziweze kuota, ziweze kuhimili viatu vya wachezaji. Kwa hiyo ni moja. Kwa hiyo hapo tunazungumzia miezi mitatu. Lakini nikisema exactly ni lini nitakuwa nadanganya, na hata kama katibu alisema atakuwa ana, yani takwimu hasa sikumbuki kama alisema ni lini, lakini takwimu hasa za kitaalamu jinsi tunavyokwenda kujenga uwanja hatukimbii. Tumesema ni process.
Kwa hiyo process ya kwanza ya kujaza kifusi ilikuwa ni 80% na imekamilika sasa hivi. Kwa hiyo process inayofuata ni kwa ajili ya kusambaza na kuweka sawa. Process itakayofuata ni kwa ajili ya kupima pitch na kupanda nyasi. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tunaweza kusema sasa zikishapandwa nyasi tunasema baada ya siku 180 tutafungua kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo hapo tutakuwa tuna tarehe rasmi. Lakini hivi sasa hivi itakuwa nadanganya.
Wathibitishie wana Yanga kwamba wengine wana mashaka, pengine mzigo upo wa kuweza kukamilisha taratibu hizi au itawabidi tena na wao warejee kufanya chochote kitu ili mambo haya
Kwanza nikwambie maendeleo ya timu yanaletwa na wapenzi na mashabiki wa timu. Hakuna mzigo kwamba Yanga ina hela kwa ajili ya kufanya hivyo. Yanga inakwenda kwa mipango na hii ni taasisi. Unaelewa? Taasisi inaweza ikafanya jambo lolote, ikakopa au tukarudi kwa wanachama kwamba jamani, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi, tuwekeze kwenye uwanja wetu, tunaweza kufanya hivyo. Kwa haya yote msio na wasiwasi, yatarudi na atakapokuwa tayari tutayasema.